Kwanza niseme tu kwamba tunayo ofisi Dodoma, ofisi yetu ndogo Dodoma, ipo jengo lile la Kambarage ghorofa ya 5, lakini pia bandari kavu ya Ihumwa tunategemea kuanza kuijenga, lakini kabla ya kuijenga tunategemea kwa kushirikiana na TRC kuanza kutumia eneo la TRC ambapo sasa tutakuwa tukitoa mzigo wa makontena reli itakapoanza kuyasafirisha mpaka Dodoma, ambapo clearance itaanza kufanyikia Dodoma kuelekea sehemu nyingine za nchi. Kwa hiyo mategemeo yetu katika kipindi cha miezi 6 ijayo, tulikuwa tunaanza eneo la Kurasini, lakini eneo linalofuatia ni Dodoma. Kipindi cha miezi 6 ijayo tunategemea kwamba ujenzi na hapa utaanza, lakini pia kwa hatua za muda mfupi tutakuwa pia tumekwisha kuanza kazi kwa kutumia eneo lile lile la TRC. Lakini pia tuna bandari kavu maeneo mbalimbali, hizo tunazifanyia upembuzi yakinifu, tunategemea kuishirikisha sekta binafsi katika kuziendesha, na hizo tunazijenga kulingana na uhitaji. Tangu serikali ya awamu ya 6 ingie madarakani, hali ya utendaji kazi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ni TPA imeboreka kama ambavyo nitaeleza. Nikianza na jumla ya shehena ambayo imehudumiwa. Katika kipindi hiki, jumla ya shehena ambayo imehudumiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari imekuwa ikiongezeka kwa wastani wa asilimia 15.23 kwa mwaka kutoka tani milioni 20.78 kwa mwaka 21/22 mpaka tani milioni 27.55 kwa mwaka wa fedha 2023/24. Aidha, jumla ya shehena iliyohudumiwa na bandari ya Dar es Salaam ambayo ndio bandari yetu kubwa imeongezeka kwa wastani wa asilimia 13.38 kutoka tani milioni 18.67 kwa mwaka 2021/22 mpaka tani milioni 23.98 kwa mwaka 2023/2024. Ongezeko hili la shehena sasa limetokea baada ya serikali ya awamu ya 6 kukamilisha miradi mbalimbali ya ujenzi na maboresho ya miundombinu ya bandari nchini, ikiwa ni pamoja na kukamilisha kwa mradi mkubwa kabisa wa uendelezaji wa bandari ya Dar es Salaam ambao unaitwa Dar es Salaam Maritime Gateway Project, ambao umewezesha kuanza kupokea meli kubwa ambazo zina shehena kubwa zaidi ambazo hapo kabla zilikuwa zinashindwa kuja katika bandari ya Dar es Salaam kabla maboresho haya hayajafanyika. Jumla ya shehena ya makasha iliyohudumiwa imeongezeka kwa wastani wa asilimia 12.9 kutoka makasha 823,404 kwa mwaka 21/22 mpaka makasha 1,050,486 kwa mwaka 2023/24. Kumbukwe kwamba hatukuwa tumewahi kutimiza makasha milioni 1 kuyahudumia toka bandari imeanza kutoa huduma, lakini kwa mwaka huo 23/24 sasa tumevuka hiyo na tumefikisha kontena 1,050,486. Mwenendo wa mapato. Kwa upande wa mapato ya TPA yameongezeka kutoka shilingi trilioni 1.1 kwa mwaka 2021/2022 mpaka trilioni 1.475 kwa mwaka wa fedha 2023/24. Aidha, kwa mwaka wa fedha wa 2022/23 mchango wa bandari katika mchango wa sekta ya bandari ulikuwa ni shilingi trilioni 10.8 sawa na asilimia 7.3 ya pato la taifa lililokuwa shilingi trilioni 148.3. Hapa tunaposema kwamba mchango wa sekta ya bandari ni mapato yanayohusisha taasisi zote zinazokusanya fedha kutokana na shughuli za kibandari. Ongezeko hili limetokana na moja, mapato ya matumizi ya bandari wharf charges kuongezeka kutokana na ongezeko la shehena iliyohudumiwa bandarini kama ambavyo nimeitaja mwanzoni, lakini mapato ya kuhudumia meli hizi zinaitwa marine charges ambayo yameongezeka kutokana na kuongezeka kwa meli na ongezeko la idadi kubwa ya meli pamoja na ukubwa wa meli. Meli zinapokuja pia zinahudumiwa na zenyewe zinalipia. Lakini tatu ni mapato ya mrabaha kwa tani au kasha linalohudumiwa na kampuni za DP World na ile ya Tanzania East Africa Gateway Terminal pamoja na tozo za pango, yani lease rent ya maeneo ya bandari inayolipwa na kampuni hizo kwenda serikalini kupitia TPA.